Yes.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 14.
Ndiyo mama.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana.
na nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, na sio kwa mizimu, na sio kwenye baa, na sio kwenda kufanya anasa, bali sikukuu kwa Bwana Yesu Kristo.
Kwa Bwana. Oh Yesu.
Tuendelee mama.
Amen.
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote,
Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote,
Amen.
kwa amri ya milele.
kwa amri ya milele.
Ya milele.
Sikia, kwa amri Unaposikia amri, ina maana hakuna mjadala, hakuna kupinga.
Ya milele. Hakuna mjadala. Hakuna kupinga.
Ukisikia anasema amri, usitupe taka.
Amri.
Ukitupa unapata cha mtemakuni. Nenda pale jeshini Lugalo, kuna sema andika amri, usitupe nini?
Taka.
Taka. Nenda katupe hapo uone.
Mungu.
Nenda katupe, fanyeje?
Uone.
Utapata nini?
Cha mtemakuni.
Cha mtemakuni. Ina maana nani?
Adhabu.
Adhabu. Utapata adhabu.
Yes.
Ikulu au residence.
Residence.
Ukienda huko kuna sehemu andika hairuhusiwi.
Hairuhusiwi.
Amri.
Amri.
Hairuhusiwi kuingia hapa.
Hairuhusiwi kuingia hapa.
Wewe nenda kichwa kichwa uingie. Utakutana na nini?
Cha mtemakuni.
Mstari wa 15.
Kiongozi. Ninakuinua.
Amina.
Hautakufa maskini.
Amen. Amen.
Siku zinakuja.
Amen.
Siku zinakuja.
Amen.
Wewe hapa utaketishwa kati ya watu wakuu.
Yes. Yes. Amen.
Utakula na watu wakuu.
Amen. Amen.
Haijalishi viwango vyako.
Haijalishi.
Haijalishi hauna vigezo.
Ndio.
Yesu ndio vigezo vyako.
Amen.
Huyo ni mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Ni mheshimiwa.
Maana mamlaka natoka madhabahuni.
Madhabahuni hapa.
Yesu ndiye anayeinua wafalme na kuwashusha.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Dunia yote ina ufalme, lakini ufalme huo unaongozwa na ufalme wa Yesu.
Dunia yote Yes, ufalme mkuu.
Sisi ndio tunawaweka. Ndio maana wanaapishwa kwa Biblia.
Biblia.